Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninaitwa ya Evangelist Fanuel Gabriel Ferdinand. Ninatamani leo nikufundishe kitu kidogo ambacho kitakusaidia. Ulishawahi kaa ukajiuliza ni kwa nini huu unapitia hiyo vita ambayo unaipitia? Na sometime unaweza ukakuta watu wengine ambao wamekuzunguka hawapitii vita kama ambao unaipitia wewe, lakini kuna wakati unafika unajikuta wewe ndio unapitia vita kubwa sana kuliko hata watu wengine ambao wamekuzunguka. Unaweza ukajikuta katikati ya ndugu zako wewe ndio una vita vikubwa sana kuliko hata ndugu wengine. Nisikilize, nikupe siri kidogo itakusaidia. Siku zote shetani huwa hapambani na watu wasio na kitu. Namaanisha hivi, of course kila mtu ana kitu ambacho akikifanya kitaweza kumfanya awe mtu fulani kwenye kizazi chake, lakini kuna watu ambao walishajikatia tamaa na hawaoni direction kule wanakokwenda. Lakini shetani, na ndio maana kwenye ukoo unaweza ukakuta shetani anamtafuta mtu mmoja. Unaweza ukakuta katika ukoo wako wote shetani anakutafuta wewe. Na kwa nini anakutafuta? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho ulichonacho ndani yako ndicho ambacho nakitafuta. Ulishajipa swali kwamba ni kwa nini mlevi anaweza akawa amelewa pombe na akalala njiani, akalala porini na asidhurike, lakini mtu wa kawaida, mtu mwingine ambaye labda kuna mahali anapaona anaelekea, unakuta hata akilala usiku hajaomba, unakuta usiku anakabwa hatari. Ushajipa swali? Shetani huwa hapambani na watu wasio na kitu. Shetani akishatambua kwamba kuna watu fulani ameshawamaliza na ameshawaharibu, ameshavunja kila kitu kwenye maisha yao, ameshatapanya kila kitu ndani yao, huwa hahangaiki kupambana nao. Lakini akiona kuna mahali upo unaelekea, akiona kuna maono ulionayo na kuna mahali unatamani kwenda, lazima atapambana na wewe. So kila siku unajikuta una vita vikubwa, magonjwa hayakati, changamoto hazikati. Wakati mwingine una kitu kikubwa ndani yako, lakini hauoni mwelekeo, hauoni mtu anayekusaidia, hauoni watu wanaokusapoti. Unaweza kuwa na huduma kubwa ndani yako, lakini kila mtu anakukataa. Ukiomba msaada wanaokataa, wanasema hapana, hayo maono hatuwezi kukusapoti. Lakini ndani yako ukijiangalia hayo maono, unaona kuna mahali unakwenda, lakini kila mtu anakukataa. My friend, tambua ya kwamba shetani huwa anapambana na watu ambao anaona kule anakoelekea. Shetani anaweza kaiview kesho yako akaona kesho nakuwa mtu gani. So ndio maana huwa wakati wote huwa anapambana ili akuzuie, anapambana ya kupiga vita ili tu ufike hatua ukate tamaa. So ushauri wangu ni kwamba unapoona kuna vita unakutana navyo mara kwa mara, huo ndio muda wako wa kupambana, ndio muda wako wa kusimama, ndio muda wako wa kujifunga vizuri, ndio muda wako wa kuamua kwamba kupambana kuwa hii vita hii imeanzishwa na kuzimu, lakini Mungu lazima atanipigania. Sio muda wa kukata tamaa na kusema sitaweza tena. Sio muda wa kusema kwamba mahali hapa sitavuka tena. Ukisema kuwa sitavuka, maana yake umetangaza kushindwa. Angalia hata kwenye Biblia kuna watu ambao kesho yao ilikuwa ni kubwa, lakini angalia vita waliopitia. Mfano Yusufu. Yusufu alipitia vita kubwa sana katika maisha yake. Alipitia vikwazo vikubwa. Vita yake, ndugu zake wanamuuza utumwani, ndugu zake wanatamani kumuua, kisa tu maono alionao mbele yake. Lakini angalia, amenunuliwa, amefikishwa kwenye nyumba ya Potifa, lakini bado shetani anamtafuta ili tu amwangushe, ampoteze kwenye ile dira yake aliyokuwa nayo au maono aliyokuwa nayo. Haya, anamuinua mwanamke, mke wa Potifa, ili tu afanye naye zinaa, yale maono yafe. Lakini bado Yusufu anazidi kupambana, akatambua kuwa nikikata tamaa au nikaruhusu dhambi nikafanya, maanake ile neema ya yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu yatapotea. Lakini pia ameingia gerezani, amepelekwa gerezani bila kosa lolote hajafanya, lakini bado hajakata tamaa, bado anazidi kupambana. Anajua kuwa one day nitafika sehemu fulani, kwa sababu alikuwa na maono makubwa, akasema lazima nitafika tu kule, no matter kuna vita gani ambayo napitia, no matter kuna changamoto gani napitia, lakini one day nitakuwa mtu mkubwa. Na ndio maana alipovumilia na kushinda ile vita, one day akawa mtu mkubwa sana. So unapoona una vita vikubwa ambavyo unapitia, unakutana navyo, nikupe tu ushauri, sio muda wako wa kukata tamaa, sio muda wako wa kusema kuwa sitaweza.
Ukisema kuwa sitaweza, na pia utaweza. Biblia imesema kwamba vinywa vyetu, yale maneno yanatoka ndani ya kinywa chako ndio ambayo utakayovuna. Kwa ukisema kuwa sitaweza, my friend, hautaweza kweli, lakini ukisema kwamba nitashinda, lazima utashinda. Mtu mmoja akasema hivi kwamba watu 1,000 wakisema kuwa hutaweza, watu 1,000, lakini wewe ukasema kuwa nitaweza, lazima utaweza. Lakini pia watu 1,000 wakisema utaweza, but wewe ukasema kuwa sitaweza, na hutaweza kweli, kwa sababu kile ambacho nakikiri ndani yako na kinena ndicho ambacho utakachokivuna, ndicho ambacho utakachokula. Kwa ushauri wangu ni kwamba unapopitia changamoto kubwa, changamoto za kiuchumi, kifamilia, nini, sio muda wako wa kukata tamaa, bali ni muda wako wa kusonga mbele. Kila mwenye maono makubwa kuna vile alikutana navyo. Hakuna mwenye maono makubwa aliyeenda kisimposimpo, hapana. Hakuna mwenye maono makubwa aliyeenda kirahisi rahisi. Kila aliyekuwa na maono makubwa alikutana na vita vikubwa, alikutana na changamoto nzito, alikutana na magumu sana, ambao wakati mwingine alisema kuwa sitaweza mahali hapa, lakini alipojikaza akasema nitapambana hivi hivi nilivyo na Mungu yuko upande wangu, mtu huyo alishinda. Nami nikutie moyo katika jina la Yesu ya kwamba hapo ulipo utavuka, hapo ulipo hautaishia hapo. Hapo ulipo ukipiga hatua ukasema lazima nipambane, lazima nishinde hii vita na Mungu yuko upande wangu, na kweli Mungu hatakuacha. Amen.